Tukiingia michezoni ni kwamba timu ya taifa ya soka ya kinadada ya Junior Starlets itaondoka nchini hii leo kuelekea Uhispania kwa kambi ya mazoezi ya siku 11. Timu hii ya kocha Mildred Cheche inajiandaa kwa dimba la kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 litakalofanyika Jamhuri ya Dominican mwezi ujao. Kikosi cha Junior Starlets kilitajwa jana kabla ya kupokezwa rasmi bendera ya Kenya na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Wachezaji waliotemwa Claire Meris, Michelle Waithera na Cheryl Omwok watapata fursa ya kusafiri kama ujumbe maalum wa kikosi hiki. Kenya imo kundi moja na Uingereza, Korea Kaskazini na Mexico kwa mashindano haya ya kombe la dunia.
Ningependa kuomba President, venye tunaenda huko hivyo Dominican, we really need your support. You have been giving us that support, but bado tunahitaji hiyo support. And maplayers wenzangu, mi nawaaminia kila mmoja wao. I know we are going to put more effort so that we can make our country very proud.
When we raised our statement in Parliament requesting that the Ministry of Education allows them to do their exams after, they did accept that without any hesitation. So that's very good for the team. Na kwa madem wangu, tulisema mkienda ni kufinish, kufinish.
This is part of your delivery bottom up. These players were picked from the grassroots, and now they are here going to the World Cup in 2 years for your serious support, particularly when you insisted that Sports Fund must support only sports activities. We gave about 300 million last year to schools to organize these games.
I am so, so proud that I am part of this history, sending you to the first ever World Cup. The young girls, our starlet team, Harambee Stars starlet team, you have all the goodwill from us, and I am confident that I am speaking for every Kenyan.
Tukiachana na taarifa hiyo ya michezo, kwingineko ni kwamba Dortmund, Paris Saint-Germain na Celtic ziliandikisha ushindi jana usiku kwenye michuano ya ligi ya klabu bingwa Ulaya. Kwingineko ni kwamba Manchester City walikuwa na wakati mgumu dhidi ya Inter Milan katika uwanja wa Etihad. Leo usiku Arsenal itakuwa ugenini dhidi ya Atalanta, huku Barcelona ikipimana nguvu dhidi